Jitihada za serikali, unajua serikali sasa hivi ina jitihada kubwa kuhakikisha kwamba hizi price zinashuka. Hivi karibuni tumesikia kwamba wanajengwa uwezo ZSTC kwa ajili ya kuagiza vyakula ili kuja kukabiliana na hali ya mfumuko wa bei ambao unaendelea hapa nchini.
Kupima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Disemba 2023 umepungua na kufikia asilimia 5.48 kutoka asilimia 6.26 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Upungufu huu umechangiwa na kupungua kwa bei za bidhaa katika kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa asilimia 8.42 kwa mwezi wa Disemba 2023 ikilinganishwa na asilimia 10.44 iliyorekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 107.50 kwa mwezi wa Disemba 2023 ikilinganishwa na 101.91 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Novemba 2022. Jedwali hili linaonyesha mabadiliko ya faharisi za bei kwa mwezi wa Disemba 2023 pamoja na makundi ambayo yanatengeneza mfumuko wa bei pamoja na hizo faharisi zake kwa miezi husika na mfumuko wa bei kama ulivyokuwa katika mwezi wa Novemba 2023 ambapo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6.26 na kwa sasa mfumuko wa bei wa mwezi wa Disemba 2023 ulikuwa asilimia 5.48. Kwa upande wa mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwezi unaoishia Disemba 2023 umefikia asilimia 8.78 ikilinganishwa na asilimia 10.98 iliyorekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Disemba zimeongezeka na kufikia 111 13.06 kutoka 113.94 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2022. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula nazo zimeongezeka na kufikia 103.70 kwa mwezi wa Disemba 2023 ikilinganishwa na 100.53 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2022. Mfumuko wa bei kwa bidhaa zisizo za chakula umeongezeka na kufikia asilimia 3.15 kwa mwezi wa Disemba 2023 ikilinganishwa na asilimia 3.04 iliyorekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wa bei wa mwaka ni pamoja na mafuta ya kupikia yamepungua kwa asilimia 26.7, ndizi za mtwike zimepungua kwa asilimia 11.9, samaki wamepungua kwa asilimia 5.5, petroli imepungua kwa asilimia 2.3. Jedwali letu hili linaonyesha hizo faharisi za bei za bidhaa za chakula, zisizo za chakula na kwa ujumla wake, pamoja na mabadiliko kama ilivyokuwa katika mwezi wa Novemba, pia mabadiliko ya mwezi na mabadiliko ya mwaka kwa mwezi wa Disemba ambapo tulisema mfumuko wa bei umeshakuwa asilimia 5.48. Mfumuko wa bei kwa mwezi wa Disemba kwa mwezi na mwezi umepungua na kufikia asilimia 0.01 ikilinganishwa na asilimia 0.22 iliyorekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo nao umepungua na kufikia asilimia 0.18 ikilinganishwa na asilimia 0.34 iliyorekodiwa katika mwezi wa Novemba 2023. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko huo wa bei wa mwezi ni pamoja na petroli imepungua kwa asilimia 8.7, ndizi za mtwike zimepungua kwa asilimia 3.1, mafuta ya kupikia, hapa tunazungumzia mafuta ya OK, yamepungua kwa asilimia 0.1, unga wa ngano nao umepungua kwa asilimia 0.3. Jedwali letu hili linaonyesha mabadiliko ya bei, wastani wa bei kama ulivyokuwa katika mwezi wa Novemba 2023, tukichukua na Disemba 2023 tunapata kuona hayo mabadiliko ya mwaka, pamoja na tukichukua ya mwezi, tukichukua faharisi ni wastani wa bei kwa mwezi wa Disemba 2022 na mwezi wa Disemba 2023 tunaona mabadiliko kama yalivyokuwa katika mwaka.
Unaoishia Disemba 2023. Na hapa tunaona ni baadhi tu ya bidhaa ambazo tumezichagua kuonesheni, lakini mkoba wetu wa faharisi za bei una jumla ya bidhaa 398. Hapa tunaona mwenendo wa mfumuko wa bei kuanzia Disemba 2021 mpaka Disemba 2023 kwa muda wa miaka miwili. Vipi mwenendo wa bei ulivyokuwa unaenda mpaka kufikia Disemba 2023, mfumuko wetu wa bei umefikia asilimia 5.48.
Afya ambayo ina asilimia 6.98, alafu inafuatwa na furnishings, household equipment na routine household maintenance. Afya tunaweza tukasema hii iko attributed to the fact that sasa hivi tuna bima ya afya ambayo ni kila mfanyakazi ambaye anatakiwa contribute. Kwa hiyo ndio maana inashika hii nafasi ya pili ukiangalia hii table ambayo tunayo. And kwa hiyo tayari on average hiyo ni average, ni metrics zote zilizobadilika ni zingi, especially kwetu sie utaangalia kwamba afya imeongezea na vyakula vimeongezea na transport imeongezea. Ukiangalia tena kwenye mafuta, the price has been coming down in the last few months, inakuwa inapungua mafuta, lakini still hiyo inaangalia huko production yanakotoka mafuta kule bei imeshuka kidogo. Kwa hiyo na sie huku obviously tunafata pattern hiyo hiyo. Kwa jirani zetu hapa East Africa tunaangalia Kenya kwanza. Kenya wao sasa hivi inflation rate yao iko kwa 6.6. Na wao sasa hivi index yao ni 137.55 ambayo ni the highest kutokea 1990, 1984. 1984 wao walikuwa nayo 2.89, lakini sasa hivi wanasema the highest ever iko kwenye 137.55, na attributes za hiyo wanasema sana sana ni transport. Unajua kwa wenzetu transport, inland transport inakuwa very delicate, ina increase ikitokana tu na kichafuko kidogo kwenye uchumi wa nchi, basi kwenye transport wao, transport na housing ndio vimechukua nafasi kubwa. If you look at Uganda, Uganda wao wako kwenye 129.7 points kwa December and impressive enough, wao inflation rate yao kwa mwezi wa December ilikuwa 2.6, lakini annually tukiangalia kwa mwaka mzima kwa Uganda wao wanasimama at 4.6 ukilinganisha na mwaka jana ambayo ilikuwa 7.2. Tujiulize kwa nini Uganda wame increase, I mean wame improve kiasi hiki. Industries, agriculture, infrastructure ni vitu ambavyo vimetiliwa mkazo sana. Kwa hiyo wenzetu kwenye agriculture wanafanya vizuri sana, even kwenye infrastructure wanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo obviously hiyo inakuja ku show up kwenye indices. Tukiangalia Rwanda, Rwanda wenzetu wao wanafanya hii CPI according to urban and rural areas, hawachanganyi vyote kwa pamoja, lakini baadaye wametuwekea pia figures za kwao, isipokuwa kwa Disemba na wao wanasimama at 172.3. Interesting enough, kilichoongeza sana kwa Rwanda kupanda, I mean inflation rate yao ni vegetables. Vegetables is number one, followed by food and non-alcoholic foods, and then kinachofuata cha tatu ni nyama. And ukiangalia urban na rural areas, kwa wao kwenye urban alcoholic beverages imechukua nafasi ya kwanza kwa mjini. So hiyo inaonyesha kwamba inflation iko hivyo kwa hao wenzetu. Kwa hiyo in short, hiyo ndio hali ya uchumi inavyoendelea kwa nchi za East Africa ambazo nimeona ziko karibu sana na sie, and that is why I did that comparison. Asanteni sana. 2019 2020 effects zake mpaka hii leo tunaziona.
Kwa hiyo actually projections zilizotoka huko World Bank ni kwamba hizi effects za COVID-19 tutaendelea kuzisikia mpaka 2024. Sasa hivi tulikuwa tunazungumzia vita vya Ukraine. Vita vya Ukraine sasa hivi vimeingia kwenye mwaka wa pili, sijui kama sio watatu. Kwa hiyo bado vile vita vinaendelea na bado vita I mean, effects zake tutakuwa tunazisikia. It's just that inakuwa kidogo, kitu pale kinapoanza inakuwa ni abrupt and everybody feels the difference, lakini kila kikiendelea, mwisho wa siku mnakuwa mnazoea. So it's like that kwamba ukitizama example ya COVID-19 2019 2020 mpaka sasa hivi effects zake zipo, na wataalamu huko World Bank wanasema tunaweza tukasahau effects zake kufika kwenye 2024, which is now. Kwa mwaka huu ndio kidogo tutarudi kwenye pre-COVID figures ambazo tulikuwa nazo then. So uchumi, hiyo vita bado itakuwa ita impact kwenye uchumi, but still tutaendelea kwa sababu life cannot come to a standstill because of one thing. Kwa hiyo sasa ndio hivyo tunavyoendelea despite the drop of petrol prices na diesel kwa wenzetu, let's say Uganda, kule imedrop nao kwa sababu we have the same source. Kwa hiyo na wao despite that drop utaona kwamba transport index yao imepanda by 0.5. And why is that so? Hiyo ni increase in country bus fares. Same na kwa Tanzania, it's the same effect. Same na kwetu sie, it's the same effect. Japo mafuta yamepungua, lakini still kuna hii effect ya kusema kwamba prices za transport zinazidi kupanda. Not only land transport, even air transport inazidi kupanda. So uchumi kama uchumi, it is something that goes on every day, na hiyo effect itakuwepo mpaka tutapoona mambo yanabadilika.
Petroli Zanzibar ni shilingi 2893. Tanzania bara Dar es Salaam ni shilingi 3084. Kwa hiyo Zanzibar tuko chini kwa shilingi 191. Na dizeli Zanzibar ni shilingi 3101 na bara 3078. IK Zanzibar ni shilingi 3200 na bara ni shilingi 3510. Kwa hiyo kwa bei hizi bado tunaona kwamba Zanzibar average tupo chini, na yote ni jitihada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kutoa kodi ambazo zina reflect na maisha ya Wazanzibari. Asanteni sana.